Wakenya wengi walijitokeza kusherehekea juhudi za kina mama ulimwenguni. Marian Nyambura alimtembelea mwanamke mmoja ambaye si mama kwa mwanawe pekee bali ni mama kwa watoto ambao wametelekezwa na kudhulumiwa katika jamii. Nkatha Mugao amewapa hifadhi watoto 47 katika kaunti ya Nakuru.
Katika eneo la Pipeline Nakuru tunakutana na Nkatha Mugao ambaye kwa miaka 6 sasa anaendelea kuwaokoa watoto katika kituo hiki cha Frolics of Hope Africa. Japo yeye ni mama wa mtoto mmoja, ameeneza upendo wake kwa watoto wengi waliopitia ukatili.
So we support them until a time when we are sure mtoto anaweza rudi kwa boma yao ama jamii yao. Maybe we can also, maybe si mzazi mwenyewe kumchukua, but labda ni auntie anaweza kubali kumchukua akae na yeye, or even a neighbor that's willing to take them in.
Simulizi ya Nkatha ni ya matumaini kwani alipitia mateso tangu utotoni. Uchungu aliopitia ukimpa motisha kuanzisha kituo hiki cha kuokoa watoto ambacho kwa sasa kinawapa hifadhi watoto 47 wakiwemo kina mama wenye umri mdogo.
I was also a child in crisis back in 2007. I was only 17. I just finished high school. Na I witnessed my dad get murdered. And so from there ikabidi nimetoroka nyumbani. That level of violence when exposed to a child, it has a way of kumharibu wewe kiakili. And sahi unapata pia zile mambo ambazo zina happen kwa jamii sahi right now, there are a lot of things zenye zina affect how we have the children living in the community.
Japo anapata changamoto nyingi, miongoni mwao ukosefu wa ufadhili wa kutosha, lengo lake ni moja tu, kuhakikisha watoto waliopitia ukatili wanapata nafasi na sauti yao kwenye jamii.
Being an International Mother's Day, it feels humbling that I get the opportunity to share my life with these children. Yeah? Na sio hivyo peke yake, kwa sababu hata mimi kuna mahali nilipokelewa. And because I was supported and helped and all that, I'm able to extend the same love today.
Tukiadhimisha siku ya kina mama duniani, simulizi ya Nkatha inaelezea umuhimu wa mama kama nguzo ya jamii. Kwingineko katika eneo la Litein, kaunti ya Kericho, viongozi wa wanawake walisherehekea siku ya kina mama kwa njia ya kipekee katika kanisa Katoliki la Litein.
Nasi pia tuna furaha kusherehekea kina mama wetu ama wamama wetu ambao walituzaa wakatufunza mambo mengi.
Tungeomba tu tuweze kupewa nafasi zaidi, ingawaje serikali wanafanya mambo mengi kusaidia kina mama, lakini tunahitaji mengi zaidi kutoka kwao.
Na katika kaunti ya Nyamira, wanawake waliadhimisha siku hii kwa kuwatembelea kina mama waliojifungua na wale wanaowalea watoto waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya Nyamira.
Swala la afya ni swala mzito sana kwa familia na haswa inamhusu sana mama kwa sababu yeye ndio mlezi kabisa wa mtoto.
Nimefurahia siku ya leo penye Mungu amenisaidia kunipa mtoto na kuwa Mother's Day leo.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.